Maisha yangu sifuri, kula kwangu kwa ngama, natamani vizuri, ila dhiki imeniandama. Hivi unanipenda kweli? Mwenzio nanga imeshazama, naogopa matapeli wasikulubuni kwa lifti za hama. Maisha yangu tololi, tairi imeshakwama, kama unanipenda kweli.
Kumbe hili jambo liko serious hivi.
Oh, liko serious mwanangu.
Na vipi naye ushamwambia?
Mimi sijamwambia chochote.
Ah. Basi tumuite.
Sawa, muite.
Nai. We Nai.
Abe.
Njoo.
Abe kaka.
Mama basi mwambie.
Umeanza. Hebu tumia kwanza ubaba wako. Wewe Shabani wewe.
Ah, sister Nai. Mimi na imani namfahamu vizuri Ng'ombo. Si ndivyo?
Mfahamu.
Ah. Sasa jana hapa imekuja barua. Na hii barua na imani kabisa ni ya uchumba.
Ndio yenyewe.
Kwa hiyo sasa hapa yeye nifungue mama.
Sawa, sio muulize mwenyewe.
Eti sisi tusome.
Soma tu.
Ah, sawa.
Nimefuza.
Mama. Kwa hiyo kwenye barua mama nimeweka 4,000.
4,000?
4,000?
Si 4,000 hii?
Ah, angalia kwanza kwenye bahasha vizuri hapa.
Mama.
Haiwezekani kitu kama hicho. Ah, wewe hata usishike hata.
Si. Hakuna kitu.
Kwenye karatasi.
Mama humu wote hamna hela. Ila si imewekwa juu ya barua. Si.
Wewe naye wewe. Si umesema mambo unafahamu vizuri?
Nafahamu mama, lakini sio kwa 4,000.
Sasa ukisikia mikosi, kuna familia zingine zinaleta mikosi, ndio mkosi huu. Tena 1,000 moja na akachechi kabisa, huwezi karibu akitaka kuweka 500 500. Hizi dharau. Hizi Shabani mwanangu dharau.
Ah, lakini mama, unajua mahali ama ni barua kuleta barua hii ni siri ya watu wawili. Huenda ikawa nayo muongea naye ndio mmekubaliana hivi.
Hapana kaka, sio 4,000.
We nani? Naye.
Sasa nenda.
Lakini Shabani mwanangu, hivi kweli kabisa kabisa mtu. Kwa hiyo kwao wakasema napeleka barua ya uchumba na wakamtuma kabisa na mshenga achenji chenji hizi vile hizi noti nyeusi nyeusi hizi. Huyu amenidharau, yani huyu amenidharau kabisa. Angekuwa marehemu babako kweli angekuja kuyafanya mambo ya kijinga kama
Ah.
mimi hata sielewi.
Yaani hadi nimechoka.
Mimi mwenyewe sielewi. Huu utoto na ujinga ujinga huu. Tena ufanyeje huko? Tena huyu akiniona natokea kule, mama naye yule atafute pa yani atafute pa kupitia.
Ah, hamna mama. Sio kuwekea ni kama.
Ndio nakwambia. Tena huyu akiingia kwenye 18 zangu, huyu mtoto anaitwa Ng'ombo huyu. Anipite pale.
Kwa hiyo mama tunafanyaje sasa?
Mimi sitaki kuona huu ujinga huu. Umenielewa? Huu ujinga tena mtafute huyo mshenga, mjinga mwenzake anaitwa Mshenga, takataka zao hizi wakome. Mimi nimeshindwa kumlisha huyu akawa mwanamke mtoto ujinga kweli. Shenzi sana.
Aise.
Maisha yangu sifuri, kula kwangu kwa ngama, natamani vizuri, ila dhiki imeniandama. Hivi unanipenda kweli? Mwenzio nanga imeshazama, naogopa matapeli wasikulubuni kwa lifti za hama. Maisha yangu tololi, tairi imeshakwama, Kama unanipenda kweli, chunga moyo wangu usije kuchoma. Hivi unanipenda kweli ama ndo unanilaghai? Unilambishe asali kinogea, uniache bye bye. Ah, hivi unanipenda kweli ama ndo unanilaghai? Unilambishe asali.
Ng'ombo. We ng'ombo we.
Nipo huku naoga.
Njoo.
Naoga jamani, si kwamba naoga.
Unaoga kitu gani bwana? Njoo.
Ah, haya. Yaani mke wangu sijui una nini wewe. Ah. Yaani nimekwambia naoga mara moja, yaani naoga dakika mbili tu. Eh? Yaani nikwambia naoga nakuja. Yaani unashangaa ni unakuwa na haraka namna hiyo. Vipi wewe tena kwa mke wangu? Eh?
Mke wako nani?
Eh?
Nani mke wako?
Ah. Nai. Mbona sikuelewi? Kuna nini?
Hivi wewe una akili kweli wewe? Wewe ndio kuleta nyumbani kwetu si posa shilingi 4,000.
Ah, naye. Shilingi 4,000 natoaje shilingi 4,000 mimi naye?
Kwa hiyo mimi sina akili.
Nisikilize naye. Mimi nimetoa pesa taslimu shilingi 100,000 na nimemkabidhi mshenga.
100,000. Hey.
Eh? Unaniambiaje shilingi 4,000 naye?
Mimi naongea ya maneno ndio umeleta posa nyumbani kwetu, tumefungua tumeiona ni shilingi 4,000. Sasa wewe na huyo nani huyo nani? Ah, mshenga wako mtajua na nyinyi wenyewe. Mimi nyumbani sitaki kukuona tena. Alafu mahusiano mimi na wewe futa. Wewe mshenzi nini?
Nisikilize naye, nisikilize naye. Naye. We naye. Naye. Naye nisikilize basi. Mimi siwezi kutoa shilingi 4,000 mama. Naye. Sasa mshenga amefanya nini sasa? Eh? Yaani mimi namwamini, nampa hela 100,000 aende kumpa shilingi 4,000.
Hivi unanipenda kweli ama ndo unanilaghai? Unilambishe asali kinogea, uniache bye bye. Ah, hivi unanipenda kweli ama ndo unanilaghai? Unilambishe asali kinogewa, uniache bye bye. Ah, umenipendea nini?
Sangilo. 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 Wa Sangilo. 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 Ah! Sangilo ameatimba. Yaani popote nitakapokukamata utanijua mimi nani.
Salamu alaikum mama.
Wa salama, hali vipi?
Safi za nyumbani.
Salama, kweli.
Ah, wema mama. Nipe maendeleo yako mama.
Kwanza yani nina furaha ya kutoka moyoni. Unajua ile furaha kutoka moyoni. Kwanza niseme asante babangu. Umenisaidia sana.
Lakini mama, umeniwekea matatizo makubwa na rafiki yangu Ng'ombo.
Kuhusu nini sasa?
Ha, ili swala hili. Hatari. Saizi.
Ah. Baba bwana, eti kwa rafiki yako. Wewe naomba unisaidie mimi. Rafiki yako na mimi muhimu nani? Kwanza nisipoteze muda.
Mama.
Jinsi ninavyokushukuru na nilivyokuwa na furaha kwa sababu ile barua imeshasomwa
Ha? Shasomwa eh?
kabisa na ule utoto wote ambao umefanyika kwenye ile barua ambao mimi mwenyewe nimeufanya utoto.
Na.
I say Mungu amenisaidia sana, tena Mungu amenipenda.
Safi.
Ila pamoja na furaha yangu naomba nikupe shukrani yangu.
Kulani tena mama?
Tulia tu mwanangu. Jinsi ulivyonifaa. Siwezi nikakuacha hivyo.
Asante sana mama.
Baba, usisite kunisaidia kwa chochote. Na ukiwa na shida yoyote niambie.
Meisha hii mama. Hivi?
Basi sawa.
Ah, ishaisha.
Basi asante.
Sasa hiyo bahasha hiyo naomba usikunje, naomba niweke manake si unajua tuko mipenyoni hapa.
Aha, ile tu.
Isije mabwana wala wakanikuta wakanipiga ngeta.
Hamna shida, hamna shida. Hii hapa.
Hela nyingi mama.
Hii hapa baba bahasha. Sababu niliweka hiyo hiyo ya kwako.
Ah, nashukuru sana. Asante mama. Nashukuru sana.
Amina.
Mwenyezi Mungu akujalie.
Wala hata usijali. Hamna shida.
Uzidishiwe, Mwenyezi Mungu akuzidishie mamangu.
Amina baba.
Asante.
Ukiwa na shida nione.
Asalamu alaykum mshe wangu.
Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Nashindwa hata kukutazama vizuri usoni. Kwa jambo ambalo limetokea nyumbani. Kiukweli naomba mnisamehe sana kwa sababu hayakuwa matarajio yangu. Mimi na akili zangu timamu. Siwezi nikatoka nikotoka au nikajiandaa nilivyojiandaa nikaja nikaleta shilingi 4,000. Sawa. Mimi niliandaa kabisa kwenye ile barua niliweka 100,000. Hivi hapa nilipo mimi namtafuta mshenga wangu. Yeye ndo atanipa majibu ni ile pesa inakuwaje imefika shilingi 4,000 kwenu wakati mimi niliweka 100,000. Hivyo naomba mnisamehe sana.
Ndio, nikwambie kitu kimoja Ng'ombo. Ujue Ng'ombo, hata ungekuwa wewe kwa dada yako ama kwa jamaa yako yoyote yule, usingeweza kukubali au msingeweza kukubali kwa tukio lile lililotendeka pale nyumbani kwenye barua kuweka kweli shilingi 4,000. Mimi na imani hata kama ingekuwa wewe usingeweza kukubali kabisa, au kwa mtu yoyote yule hawezi kukubali. Na zile zimeonekana kabisa ni dharau kubwa. Na mimi pia pamoja mimi ninajua dini vizuri, nafahamu fika kabisa kwamba mahali ama kuleta vile barua ni makubaliano ya watu wawili. Sijui unanielewa?
Nakuelewa sana.
Kwa hiyo mimi kwangu haikuja kama kwamba nianze kukuchukia wewe Ng'ombo, hapana. Ila kwa vile pale ilivyokuja nyumbani ni dharau kubwa kabisa, nikwambie tu kweli.
Mimi naomba sana, naomba ukanombee msamaha kwa mama. Naomba mnisamee sana. Mimi haikuwa dhamira yangu kuwadhalilisha ama kufanya hiki kitu ambacho kimetokea. Ila mshenga ndo ataniambia kila kitu. Imekuwaje? Kwa sababu nimeumia sana kiukweli.
Mimi naelewa sana, na mimi ujue nishukuru sana kwa wewe. Imekuwa tofauti sana na vijana wengine. Kwa sababu sisi vijana wengi sana sasa hivi hatuaminiani kiukweli. Lakini pia nikwambie kwamba umeonesha njia nzuri, kwa sababu umeonesha nia ya kutaka kumuoa dada yangu. Sijui unanielewa?
Nakuelewa sana.
Kwa hiyo mimi na imani kila jambo Mwenyezi Mungu ndo anapanga kwamba mvua inyeshe ama jua liwake.
Ehe, afadhali Sangilo nimekuona.
Hivi unanipenda kweli ama ndo unanilaghai?